Mjomba. Bwana mjomba.
Jambo.
Ndio.
Eh.
Wapi?
Mguu ulikuwa unakuja kwako mjomba.
Ah, nilikuwa nimetoka mjomba.
Eh. Sio mbaya sana, tumeshakutana hapa.
Kulikoni?
Sasa mjomba, kuna kitu nilikuwa nimekiwaza toka jana usiku.
Kitu gani?
Yaani mjomba, huyu Peje huyu. Huyu Peje nilichokiwaza mimi huyu, tumfanyie vituko vya kila aina. Sisi wanawake roho zetu ndogo. Yaani tukifanyia vituko vya kila siku vya kila siku vya kila siku, atachoka, ataondoka pale.
Unahisi kwa njia hiyo itawezekana?
Itawezekana kwa sababu sisi wanawake tuna roho ndogo.
Ah, kwamba mapicha picha majoka majoka.
Yaani mimi nataka aone majoka, aone mamuvi.
Sawa sawa.
Yaani aone kila kitu mpaka tu pale achoke aondoke.
Sasa mjomba, vita ni vita.
Eh.
Kuna dawa moja nitakuletea utaanza nayo.
Kweli mjomba?
Kuna mzizi nitakuletea utaanza nao.
Leo hiyo?
Leo leo.
Mimi sina maana nakupendaga mjomba.
Usijali mjomba. Leo leo nitakuletea mzizi utaanza nao.
Sawa mjomba.
Haya haya.
Haya.
Haya usijali.
Haya. Kama kwanza hiyo.
Umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, umenigombanisha na moyo wangu, nabaki mpweke
Hebu harakisha, mimi na njaa mwenzio.
wewe uso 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 uso.
Kama una njaa chukua mkate umo kwenye friji, ndio sio?
Ah ah. Kunilisha mikate saa hizi? Hapana.
Sasa unapunguza tu njaa mdogo wangu.
Ah, hapana. Yaani labda niangalie kitu kingine ila sio mkate.
Aya.
Nini?
Pika.
Hapana. Mimi sipiki.
Chukua.
Hapana. Labda niangalie kitu kingine ila sio mkate.
Chukua.
Ah, hapana.
Pika, unajua ukipika unakuwa unapata ile hamasa ya kwamba nitakula sasa hivi, nitakula sasa hivi. Kwa unakuwa huna hata njaa sana.
Hapana. Alafu pia hicho chakula si kwa ajili ya shemeji yangu pia au? Au shemeji yani? Ama kweli mwanamke una haya wewe?
Kwa nini?
Ha? Nimpikie shemeji yangu.
Kwani kuna dhambi?
Anapaswa ale chakula cha mkewe, sio mimi.
Kwani vibaya kile chakula cha shemeji yake?
Ah, hapana. Hebu pika tu wewe, mimi nina njaa bwana. Kwanza hamna kitu cha kula huko.
Kuna mkate pale.
Hapana, mimi mkate sili.
Haya.
Wewe. Vipi tena? Wewe. Vipi, mbona unakuwa upo makini? Pole, pole. Hebu ngoja. Pole. Mbona unakuwa upo makini? Kwa nini?
Sijui.
Shika. Hebu subiri. Mbona unakuwa hujiangalii ukiwa unafanya kazi unatakiwa uwe makini. Jijali kwanza wewe. Sawa?
Asante.
Pole.
Asante.
Pole sana. Pole.
Asante mama. Ni vile tu moyo wangu umekuwa umepiga alafu nikajikuta moyo umepiga alafu nimekosea. Lakini moyo wangu na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini tena?
Shemeji yako yuko kwenye wakati mgumu kweli.
Jamani, haya mapenzi ya Kihindi sasa. Yaani wewe umejikata, badala ujali wewe afya yako kwanza, mimi wewe umeumia. Unaanza kusema shemeji yangu, shemeji yangu, shemeji yangu. Wewe, hebu jijali kwanza wewe.
Sawa. Shida ni kwamba moyo wangu una wasiwasi. Na
Sikia. Wasiwasi sio kwa ajili ya shemeji yangu. Pengine ni kitu kingine tu. Alivyotoka si alitoka salama. Sasa wewe umejikata. Mimi nakuuliza, nakwambia pole, unaniambia habari ya shemeji yangu. Sasa umempigia simu akawa hapatikani? Umempigia simu akaacha kupokea?
Sijui, labda nijaribu.
Sasa kwa nini unakuwa na wasiwasi?
Unaweza yuko anatembea barabarani, unaweza kukuta amepata ajali, si unajua? Naomba nimpigie.
Yaani hizo mindset zako. Kwa nini?
Unawaza vibaya vibaya tu. Inaita? Okay.
Okay.
Sawa, tulia, relax mami. Weka simu hapa. Cha msingi unatakiwa uangalie hichi kidole, tukatafute dawa, ukae sawa. Atakuwa anafanya kazi. Umesema ameenda kushuti eh? Atakuwa ameweka simu chaji, anafanya kazi.
Babe,
Nielewe.
sio kawaida yake kuacha kupokea simu yangu mpenzi. Nakuwa na wasiwasi.
Kwa hiyo sikiliza basi. Kwa hiyo mtu asifanye kazi, apokee simu muda wote, si ndio? Eh? Mimi nimekuambia. Umesema aenda kufanyaje? Kushuti. Basi atakuwa ameweka simu chaji. Baadaye mami utampigia. Sawa? Atakuwa na shida. Alafu kuwa na amani. Kwa nini unamwazia mabaya? Alivyotoka mmegombana? Sasa kwa nini?
Subiri niendelee kumpigia. Siwezi kuendelea kupika, unaweza kupika.
Ah. Mtoto kwa mapenzi. Kwa hiyo ndo hatuli sasa eh?
Tararara, tarara,
Haya. Na mimi sipiki.
ay, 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 ay. Aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi, ndiyo mimi. Ila tatizo uso umeniponza uso, moyo umebeba majuto, ila uso kumbe tatizo uso, ai, ila uso umeniponza uso, mpaka nabeba majuto, ila uso, ai, umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu, oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso
Mke wangu, kwanza nashukuru nimekukuta salama. Unaona? Mke wangu, duniani hapa, yaani sijui nitumie lugha gani kuzungumza. Yaani sijui niseme nini uweze kunielewa. Ila dunia kuna mambo mengi sana.
Shem, dunia kuna vitu vya ajabu sana mno. Ni kuna mambo ya ajabu ajabu.
Kuna nini kimetokea?
Yaani sijui nikwambieje. Ila leo yaani nimekutana na vitu ambavyo sijawahi kufikiria, sijawahi kudhani. Yaani leo nimekuja kugundua kwamba duniani hapa hayo simpimi mtu kwa kumtazama. Yaani uso usikuongope kitu chochote. Kwa kumtazama hivi mtu, mke wangu, huwezi. Leo kuna mahali tulienda na Joshua, na kutokana na matatizo kuwa mengi, mke wangu, na nilikuficha, utanisamehe kwanza. Tulipoenda leo, yaani mambo yaliyotokea.
Mganga ashindwi mchawi, mganga ashindwi mchawi, mganga ashindwi mchawi. Poleni sana,
Asante sana.
poleni sana kwa matatizo.
Asante.
Najua shida yako. Kuna binti anakusumbua sana, ila nikwambie kitu kimoja, usijali. Unajua, ukisikia kwamba dunia da walimwengu shujaa binadamu, najua matatizo yako. Kuna binti anakusumbua sana, Hapa ndio mwisho wa matatizo. Umefika kwa mganga. Nitahakikisha ndoa yako inakwenda bila ya matatizo. Mwanajini mwanajini binadamu waja. Mwanajini mwanajini binadamu waja. Ah, binadamu. Unakuja kijinga. Unaleta masiara. Nakuomba ondoke.
Kwa mganga? Nyie mlifuata nini kwa mganga?
Ni nani aliyefanya hivyo?
Sundi.
Sundi?
Yeah. Yeye. Ni yeye Sundi. Mimi sikutarajia kabisa kama Sundi anaweza kufanya hivyo.
Sundi huyu huyu ninayemfahamu au mwingine?
Yeye huyo Sundi.
Sundi wenu huyo.
Anawezaje hadi kutoa nafsi ya mtu?
Natumai mmejifunza, kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa. Ila poleni sana. Sidhani kama mnaweza kurudia hichi tena.
Asante sana.
Poleni.
Mkangu. Mimi kuanzia leo hata pachelewe kiasi gani sitaweza kwenda kwa mganga. Nitabaki kumwomba Mungu kwa kila kitu. Sitarudia tena.
Poa mwanangu. Ama noma.
Bye.
Fresh.
Siku mwema.
Okay.
Aya mama, ubaki salama.
Asante mama.
Kwa makini.
Usijali.
Sawa, tutaonana kazini.
Haya.
Baki salama.
Haya, asante.
Haya, bye.
Bye.
Kesho kazini.
Sasa kufikisha salama.
Haya, poa, bye.
Mkorofi mkorofi. Joshua afike salama, nakujua wewe. Sije mkapata ajali tayari. Joshua, najua. Nilikuwa namwambia mfikishe salama rafiki yako. Joshua tabia zake nazijua.
Wewe na Joshua mna tofauti gani?
Unamfananisha mimi na Joshua?
Utofauti tu kwamba wewe umeoa unakaa na mke na Joshua anakaa kwa mama yake, lakini na wewe ni wale wale. Unaweza ungemsindikiza na wewe pia ungefanya hivyo.
Kangwe. Afu hapa umefanya. Mungu mkorofi mkorofi wewe.
Aibu imenijaa, nashindwa kukutazama usoni, nabaki najutia tu moyoni, tena nakosa cha kusema, sababu mkosefu ndiyo mimi, ndiyo mimi, ila tatizo uso
Kucheza kwenye njia zangu, nitakuua, nitakula nyama.
Nabeba majuto ila uso, kumbe tatizo uso. Ai, ila uso umeniponza uso, mpaka nabeba majuto ila uso. Ai, yeah. Umeniweka mbali na rafiki zangu, makwaruzano sana kwenye maisha yangu, unanitenganisha na hisia zangu. Oh, unanigombanisha na moyo wangu, uso nabaki mpweke peke yangu, uso wewe, uso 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 uso,